Leo ni njia ambazo ni za mwanadamu lakini huwa zinaangamiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna njia ambazo huwa tunafuata na zile njia tukizifuata zinaweza kuleta maangamizi, lakini labda wakati mwingine tunazifuata kwa kutojua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na neno ambalo litatuongoza linatoka katika kitabu cha Mithali 14:12. Mithali 14:12, na Biblia inasema, nitasoma kwa Kiingereza. There is a way which seems right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba kuna njia zinaonekana ni njema machoni pa watu, lakini mwisho wake zinaishia katika mauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asubuhi ya leo sijui njia yako ni gani. Sijui njia zako kama ni zako peke yako ama ni njia zako ukiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tutaweza kujifundisha maandiko tuone watu wengi ambao walifuata njia ambazo zilionekana ni njema machoni pao na mwisho wao zikawaletea mauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njia ya kwanza ambayo mwanadamu huwa anafuata tutaweza kuiangalia ni disobedience which brings shame. Kutotii huwa kunaleta aibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanaenda katika njia ya kutotii, na unapoenda katika njia ya kutotii, hakika watu wanaibika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio mpango wa Mungu tuenende katika kutotii, ni mpango wa Mungu tuenende katika kutii. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 28 ukianzia kwanza mpaka 15 inasema kuna faida za kutii. Haleluya.
Amen.
Lakini pia ukianzia pale 16 imeandika mambo mengi, laana zinazotokana na kutotii. Na mtu yeyote ambaye atalaaniwa, yule mtu hakika atakuwa ni mtu ambaye ana aibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu kati yetu angependa laana? Kuna mtu kati yetu angependa kuaibika? Kwa sababu hakuna, tuepuke hizi njia. Tuangalie mtu wa kwanza ambaye alikosa kutii Mungu. Tuna Adamu na Hawa. Katika kitabu cha Mwanzo 3:6 hadi 10, Biblia inasema kwamba Shetani alikuja akawadanganya Hawa. Alianzia na huyu Hawa ambaye alikuwa ni mama yetu wa kwanza. Akakuja akamuuliza, je, mliambiwa na Mungu msile mti huyu huu mti ambao uko na haya matunda? Adui anaanzia kule, anakuja akiona kuna mahali tunapaswa kutii, anakuja anatuuliza maswali. Ni wewe na mimi tugundue maswali ambayo tunaulizwa. Alipoulizwa akamwambia tuliambiwa. Ni vyema ujue unazungumza na nani, maana sauti ziko nyingi duniani. Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya mapepo, hata kuna sauti za wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wowote mnazungumza na shetani, kuwa makini sana, kwa sababu shetani ana ujanja mwingi. Akamtega kwa swali, akamjibu, akaona yule ambao anauliza ni mwepesi wa kujibu, akamwambia ni ukweli kumbe. Hapo ndio aliweza kumchanga moto, akamwambia Mungu alijua, Mungu alijua tu mkiula mtafunguka macho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wote adui anakuambia fanya hivi na anakuelezea ulikanywa kwa sababu kuna faida, jua kwamba utafuata njia yake na utaibika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawa alifuata ile njia, akala lile tunda, na matokeo yake tunaona akaweza kumpelekea hata mumewe. Wakati mtu mmoja anakosa kutii, aibu inaanzia kwake, anasambaza aibu hata kwa jamii yake. Alimsambazia Adamu, naye Adamu akakosa kukumbuka huyu ameletwa juzi, na huyu alikuwa amemwambia tusile. Angesimama kidete amwambia hapana, hata kama umekula tulikuwa tumeonywa, labda mambo hayangekuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini alipokula aibu ikawapata. Hata wakati Mungu alikuwa anakuja, wakasikia Mungu akija, hatua zake zikienda pale wawe na ushirika naye, walijificha. Aibu ikaanzia pale, na ndio unaona aibu imevika watu. Hata ninashukuru Mungu kwa sababu alipomtuma mwanaye Yesu Kristo aliangikwa msalabani pasipo nguo, akabeba ile aibu. Hapo ndio mimi na wewe tumeondolewa aibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpendwa, asubuhi ya leo tuangalie ni njia zipi twafuata. Kama ni njia za kutotii, tuachane nazo. Kama Bwana ametuambia fuatani hii njia, tuifuate, maana tusipotii ile aibu si mzuri.
Aibu iliyowafuata mpaka wakaona wako uchi. Wakati watu wanakosa kutii, uchi unaingia. Na tusione tu uchi ati ya kwamba.